Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuangazie taarifa ambazo tumezipata muda huu kuhusiana na klabu ya Simba mara baada ya kumtambulisha golikipa mpya kabisa kwenye dirisha hili la usajili. Naye si mwingine ni Jefferson Luiz, raia wa Brazil, ni golikipa wa kimataifa. Mara baada ya kushuhudia kwenye misimu kadhaa nyuma wakitumia magolikipa wazawa, tumemshuhudia Aishi Salum Manula ambaye bado yupo katika klabu ya Simba, lakini Beno Kakolanya ambaye wameachana naye, lakini Aishi Salum Manula ambaye bado yupo katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho anakwenda kuongeza Jefferson Luiz? Tutapata maoni ya wadau mbalimbali wa soka. Karibu, niko hapa mimi pamoja na Alhaji Zuberi Mputa. Mputa, mambo vipi?
Bana fresh, mambo vipi?
Safi, naona unapeluza na una mgugo vizuri. Jefferson Luiz.
Napitia niweze kumfahamu vizuri. Unajua tumezoea nafasi za walinda milango wengi asilimia kubwa wanakuaga wanakuja na kuondoka, lakini mzizi ambao alishautengeneza Aishi Salum Manula kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka wakati huu bado mzizi upo, isipokuwa kinachomwathiri ni majeraha aliyokuwa nayo. Kwa hivyo changamoto ambayo inakwenda kutokea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na imewalazimu kufanya hivyo ni kwa sababu ya majeraha ya Aishi Salum Manula. Imewapasa kusajili mlinda mlango mwingine na si kwa sababu pengine hawana mlinda mlango. Kwa hiyo changamoto hiyo inamfanya yule mwingine anayekuja ambao sisi tunaamini anapaswa kuwa.
Tumsikilize mzee wa Salute hapa live kabisa. Mzee wa Salute, mambo vipi?
Salama salama, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Karibu ndugu yangu. Naona Simba mnashusha vitu.
Hiyo ni Simba Sports Club, mfalme wa nyika. Mwaka huu tulisema tumedhamiria, na kama kudhamiria ni kuchukua wachezaji ambao tunaona sisi wanafaa katika kutufikisha nchi ya ahadi.
Ndio.
Na katika hiyo kutufikisha nchi ya ahadi tulikuwa tumebakiza watu wawili.
Ndio.
Na ambao wao watu wawili tumeshuhudia jana ametambulishwa Jose Luis Miquissone kwa jina maarufu Konde Boy.
Ndio. Amerejea nyumbani.
Na leo ilipofika mida ya saa 7 Simba Sports Club hapo ilikuwa inasumbua, lakini baadaye ikasetika vizuri, tukaona wamemdondosha golikipa kutoka Brazil ambaye anaitwa Jefferson Luis Texas Silva Oliveira Junior.
Ndio. Mzee wa Salute na majina ya Kibrazil sasa.
Jefferson Luis Zeban de Oliveira Junior kazaliwa mwaka 1994 mwezi wa 7 tarehe 14. Ina maana birthday yake ilikuwa ni hapa karibuni. Kwa hiyo amekula birthday huku akijua kabisa kuna timu moja inaniwania.
Mngesherekea.
Ni mtu ambaye ana height, yani ile kimo cha 198 na ana kilogramu zile za uzito ni 86. Huyu goalkeeper katika kufuatilia ni muda mfupi, kuna club moja inaitwa ipo Brazil. Huyu goalkeeper kwanza ni Mbrazil.
Ndio. Kabisa.
Yes, kuna timu moja inaitwa Club Resende FC ambayo ipo huko Brazil. Kwenye ukitazama kwenye biography inaonyesha alijiunga kwenye hiyo club Desemba 6, 2017 ndio aliyojiunga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu mkataba wake kuisha, yani ile contract expired unaisha Novemba 30, 2024. Sasa hii tuna 2023.
Kwa hiyo mmevunja mkataba Simba.
Sasa hapo ni swala la muda za kuwauliza viongozi wangu, je, amekuja kwa mkopo au tumevunja mkataba? Kulingana na biography yake inaonyesha mkataba wake wa hiyo timu unaisha 2024 Novemba 30. Lakini Simba sasa hivi ni watu wa kuvunja mikataba bila shaka. Hilo sina uhakika, ila bila shaka
Mmevunja.
atakuwa ni mtu ambaye ni mkataba ambao umevunjwa. Kwa hiyo tunamkaribisha sana na imani atakuwa ni goalkeeper mmoja mzuri sana kwa kuangalia statistics zake hapa na clip zake kwa muda mfupi.
Ndio.
Bila shaka yale ambayo tuliyodhamiria, tunasema tunywe mtori, nyama zipo kwa chini.
Nyama zipo chini.
Mzee Saluti, vipi ndugu yangu?
Yes. Safi, alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Bana, waambie mashabiki wa Simba, mtu anaweza kujiuliza Jefferson pamoja na ujio wake, lakini bado anakwenda kukutana na kigingi cha makubwa aliyowahi kuwafanya nyanda nambari 1 wa taifa hili la Tanzania, Aishi Salum Manula. Aishi ameanza mazoezi japo ni mepesi, bado taarifa ya kurejea kwake haijatoka kwamba atarejea muda gani. Nini ambacho mna expect kwenda kukipata kwa Jefferson Luis kulingana na kile ambacho aliwapa Aishi Salum Manula?
Kwanza nitatumia misemo miwili ambao waga wanapendaga kusema wazee wetu wa zamani. Msemo wa kwanza wanasema kipya kinyemi, huo ni wa kwanza hiyo.
Kwa mnaringa nacho.
Kipya kinyemi. Alafu msemo wa pili wanasema usidharau nazi. Wanasema usidharau nini? Sijui embe tunda, embe tunda la msimu.
Usiache mbachao kwa msala upitao.
Sasa Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, lakini pia tukae tunajua kwamba Simba Sports Club vitu ambavyo vilivyotufelisha msimu uliopita, tulikuwa hatuna mfumo wa rotation kubwa ya kikosi. Ina maana palikuwa kuna namba ambazo mara kwa mara hamna mtu wa kumchallenge mwenzake. Kwa hiyo Robertinho akajikuta akawa anaingia kwenye mfumo wa kuchezesha kikosi kimoja mara nyingi zaidi takriban. Kama unakumbuka mechi ya Wydad Casablanca home and away, ni kikosi hicho hicho ndo kilichocheza home na ndo hicho hicho kilichocheza away.
Ndio.
The same kwa mtani Simba na Yanga, kikosi hicho hicho kilichocheza Wydad Casablanca home and away ndo hicho hicho kilichocheza na mtani Kasoro Nyoni alivyoingia baada ya Kanute kupata majeraha. Lakini pia kikosi hicho hicho ndio kilichocheza Azam Sports Federation Cup kule Mtwara, ndio hicho hicho. Kwa hiyo hii inakupa kwamba tulikuwa tuna kikosi ambacho kilikuwa ni kimoja. Kwa Waswahili wa mtaani wanasema kilikuwa ni kikosi cha kauka ni kuvae. Sasa basi tukaona ni vipi sasa msimu huu tunauboresha zaidi. Sasa ndio tukaona ni lazima tuje na machaguo tofauti tofauti yenye ubora.
Ndio.
Ndiyo maana tumeweza kumsajili huyu Jefferson Luis Seban de Oliveira Jr. Ni kipa mmoja mkubwa pia, na Manula ni kipa mmoja mkubwa. Kwa hiyo pale wanapokutana watu wawili wakubwa, kocha anakuwa hawazi baada ya mtu anapokuwa amepata changamoto au hamwezi mkajishika kichwa. Na maana kwenye timu yetu ya Simba Sports Club ilitokea pale unapoona Mzamiru ana kadi, tunaanza sasa kushika kichwa, Mzamiru hayupo, Kanute hayupo, inakuwaje? Lakini sasa kwa mfumo huu anapokuwa ameumia Jefferson, Manula akirudi unaona kama kawaida. Na anapokuwa ameumia Manula, Jefferson akicheza unaona kama kawaida. Hichi ndio kikosi ambacho mimi na sisi mashabiki wa Simba tulikuwa tunakihitaji. Mfano leo hii ukiniuliza Simba hii ni mpange nani kati ya Konde Boy na Kramo, ni mpange nani? Najiuliza Robertinho atapanga nani? Najiuliza 11 kule acheze Onana au acheze Saido? Najiuliza atapangwa nani?
Kwa sasa hivi hamuwazi wana Simba.
Na kuja pale mbele nimpange nani? Nimpange Moses P au nimpange Baleke? Sijui nimpange nani. Najiuliza tena nimpange Clatous Chota Chama au Fabrice Luamba Ngoma? Yaani nakuwa mwenyewe najiuliza, namba 6 najiuliza, yani nitakuwa nashinda najiuliza tu.
Mzee wa Saluti, sekunde 5 mpaka 10 hivi.
Yes.
Kule kwa wenzenu wanadaka mishale, nyie mnakwenda kudaka nini?
Ndio. Yeye anadaka mshale kitu kinachoonekana. Huyu ni mkipa ambaye anadaka hata upepo. Amini nakwambia.
Unasema?
Yaani huyu wenzetu wanasema wanakipa mdaka mishale, sisi huyu ni mdaka upepo.
Sasa tutapumua kweli kama oksijeni yote atakuwa anachukua yeye?
Ndio maana nawaambieni msimu huu tumejipanga, kunyweni mtori, nyama zipo kwa chini, mtapata mambo mengi sana kwa Simba Sports Club na mtapata mambo mengi sana mazuri kupitia goalkeeper huyu Jefferson Luis Zebania de Oliveira Jr.
Shukrani sana.
Asante sana Ayoma.